Taveta ametamaushwa na ripoti kutoka idara ya afya inaashiria kuwa idadi kubwa ya mimba za mapema miongoni mwa vijana. Kulingana na habari kutoka idara ya afya kaunti hiyo, wasichana wadogo 929,000 walitungwa mimba kati ya mwezi Januari na Agosti mwaka 2021.
Kulingana na maafisa hao wa kaunti, idadi hiyo inayoongezeka inasikitisha ikilinganishwa na visa 1428 vilivyoripotiwa mwaka mzima wa 2022. Akizungumza katika mkutano wa mashauriano uliowaleta pamoja viongozi wa kidini na vijana, mkurugenzi wa vijana, michezo, jinsia, utamaduni na huduma za jamii wa kaunti ya Taita Taveta, Wallace Mwaluma, ushirikiano baina ya wadau mbalimbali ni muhimu katika juhudi za kufanikisha vita dhidi ya mimba za mapema miongoni mwa vijana. Ongezeko la visa vya mimba za mapema huenda limesababishwa na janga la COVID-19 wakati shule zililazimika kufunga kama njia moja ya kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo. Wanafunzi walisalia nyumbani kwa muda wa miezi 10. Violet Mkamburi, ambaye ni afisa anayeshughulikia masuala ya mizozo ya kijinsia katika kaunti hiyo, alisema ongezeko la visa vya mimba za mapema ni jambo la kuogofya. Hata hivyo, viongozi wa kidini waliohudhuria hafla hiyo walisema wanapaswa kujumuishwa katika mjadala wa kukabiliana na suala hilo. Mimba za mapema huvuruga elimu na mawazo ya mtoto msichana. Visa vya mimba za mapema vinarejesha nyuma juhudi zilizoafikiwa katika elimu ya mtoto wa kike katika kaunti hiyo. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.